Unayenitazama na unanisikiliza pia. Neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6 anasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Neno hili kwa wana wa Israeli lilikuwa linawataka washtuke kwamba walivyokaa katika mlima ule inatosha, na kuambiwa geukeni upande mwingine. Maanake ile eneo lilikuwa wamekaa kwa muda mrefu, sasa wamechoka. Mungu akawaagizia neno kama hili. Lakini neno hili leo linakuhusu unayenitazama au unayenisikiliza. Mungu anasema na wewe leo kwamba ulivyokaa katika hali ya magonjwa kwa muda mrefu inatosha. Ulivyokaa katika hali ya kudharauliwa inatosha. Umekaa muda mrefu bila kuingia kwenye ndoa inatosha. Umekaa muda mrefu bila kupata uzao wa tumbo inatosha. Neno hili lina maana kubwa sana unapomfuata Mungu, maanake Mungu anabadilisha maisha yako. Na ndiyo maana tunasoma kwamba kuna mwanamke alitokwa na damu kwa miaka mingi, yeye akaamini ndani ya moyo kwamba nikigusa upindo wa Yesu napokea uzima. Akachukua hatua, akamfuata Yesu. Baada ya kumfuata Yesu akapokea uzima. Maanake leo hii wewe unaweza ukachukua hatua baada ya kuona umekaa muda mrefu na magonjwa, ukachukua hatua ukasema namfuata Yesu, na achana na maovu, na acha kutenda mambo yasiyompendeza Mungu, na acha mengine, namfuata Yesu. Unapomfuata Yesu, maanake anabadilisha historia yako, anabadilisha maisha yako. Yesu anatuambia wakati alipokuwa anawaambia wale mitume, wale wanafunzi wake, anasema nifuateni mimi, acheni vyote nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Wale jamaa walikuwa wanavua samaki, lakini akasema acheni hiyo kazi, nifuateni mimi, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Maana yake nini? Hapa tunajifunza mambo mawili. Wale watu kazi yao ya mwanzo ilibadilishwa, wakapata kazi mpya. Maana yake ukimfuata Yesu anabadilisha historia ya zamani, anakupa historia mpya, anakupa mambo mapya. Haijalishi yamkini wamekuita majina mengi kwamba yule asiyezaa, yule asiyeweza biashara, yule asiyekaa na mke, yule asiyekaa na mme. Leo hii ukimfuata Yesu anabadilisha historia yako, unakuwa ni mtu mwenye utukufu na heshima, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa maombi zaidi kuwasiliana nami kwa namba ya simu 0716512788, 0716512788. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.